Mimi na Mheshimiwa Rais tumekutana na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote.
Yaani kwa kweli kitendo cha jana viongozi wa upinzani kwenda Ikulu kuonana na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kimetufurahisha sana. Yaani kimetuonyesha jinsi gani tumekuwa kidemokrasia. Yaani wamefanya mambo mazuri sana na sisi pia wananchi huku chini imetufurahisha kupita kiasi. Tumejifunza vitu vingi sana kupitia wao, so huku chini tunakaa tu tunabishana, kumbe maendeleo yanafanyika vizuri na rais wetu na wenyewe wamekubali kuhusu hilo. Yaani tumefurahi sana.
Kwa mtazamo wangu mimi kama mwananchi wa kawaida, viongozi wa upinzani kwenda Ikulu, mimi nafikiri wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais zinazoonekana wazi kabisa. Kadri siku zinavyokwenda na Mheshimiwa Rais anafanya kazi kwa juhudi, wananchi wanaona. Kwa hiyo cha msingi kuonekana Ikulu ni kwamba wanaunga mkono, japo hawawezi kuongea live au moja kwa moja, lakini wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais anazozionyesha kwa Watanzania.
Matumizi ya fedha kwa ujumla, matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yanalenga katika mambo muhimu ya maendeleo.
Kitendo kilichofanyika jana cha wanasiasa nguli kuonekana Ikulu mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kitendo ambacho kinatafsiriwa kwamba mwelekeo wa nchi hii tumeadvance kuliko kule tulipokuwa. Nakumbuka kama nilivyowasikia wenyewe wakiongea kwenye vyombo vya habari kwamba wameappreciate, wameuona mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais kwamba katika kumaliza matatizo ni pamoja na hatua aliyoifanya ya kuwakaribisha Ikulu. Hata wao wametoka pale wakiappreciate kwamba wataenda kufanya vizuri, watashirikiana, wamekiri kwa vinywa vyao kwamba wameyaona maendeleo ambayo mheshimiwa anayafanya.
Ni wajibu wetu sasa sisi ambao wadau katika siasa, yani Watanzania wote na wale ambao wako kwenye vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ambao watashiriki katika uchaguzi, kuhakikisha tunafanya mambo ya msingi ambayo haivurugi taifa letu la Tanzania. Badala ya kuendelea kubishana au kuongea mambo hasi tu ya kukamiana, tuwe tunazungumza mambo ambayo ni chanya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu.
Kwa hiyo tendo la namna hii mimi ninalipongeza, nampongeza Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aendelee na ratiba ya namna hii au mpango huu hata na kwa wakuu wengine wa vyama vingine, na kama anavyowathamini wa Tanzania. Kwa hilo sisi kama wananchi hatutilii shaka, tuna imani tutaendelea vizuri, na Mungu akiwa pamoja naye nasi pamoja, nchi yetu itasonga mbele.
Nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake. Ni jambo zuri. Kwa namshukuru rais kwamba kakubali tukutane, tuzungumze mambo ya maslahi ya nchi yetu.